Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala afwihi ba'da qudratihi. Man takallama sami'a nutqa wa man sakata alima sirra wa man asha fa alayhi rizquhu wa man mata fa ilayhi manqalibuhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa qaidana wa ustadhana wa shaykhana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulullah al-ummiyu alladhi allama al-muta'allimin wal-yatimu alladhi ba'atha al-amali fi qulubi al-ya'isin wal-faqiru alladhi qada safinata al-alami ila shati'il amani. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mada yetu ya leo itakuwa ina anwani isemayo alfarqu baina aljinni wal malaika. Alfarqu baina aljinni wal malaika, tofauti kati ya majini na malaika. Anwani ya mada yetu ya leo inasema tofauti kati ya malaika na majini au majini na malaika. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, leo kama mnavyoniona siko peke yangu, niko na Alhabibi, niko na ndugu yangu kipenzi kabisa huyu, mashallah, tunashirikiana kwenye mambo mengi mazuri mazuri. Ndugu yangu huyu anaitwa Protas, na nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima nimkaribishe ajisikie amani kabisa na awe comfortable na asiwe na wasiwasi wowote, na insha Allah mwisho wa mazungumzo nitampa ndugu yangu fursa ya maswali, lakini kwanza nisalimiane naye. Ndugu yangu Protas, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Bwana, alhamdulillah.
Ndiyo shehe, nashukuru sana, nimekaribia.
Karibu sana. Karibu, sikiliza mada, mwisho kabisa nitakupa fursa ya maswali.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana. Naam, huyo alikuwa ni ndugu yangu Protas. Kama nilivyowaambia leo niko na ndugu yangu, siko peke yangu. Kwa hivyo na yeye baadaye insha Allah atapata fursa ya kuzungumza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, bila ya kuchelewa tuingie moja kwa moja katika mada yetu ya leo, alfarqu baina aljinni wal malaika, tofauti ya majini na malaika. Watukufu ndugu zangu wa Islam, ama tukianza na tofauti ya kwanza. Tofauti ya kwanza ni katika uumbaji. Majini watukufu ndugu zangu wa Islam wameumbwa kwa moto, wameumbwa kutokana na moto safi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyothibitisha ndani ya Qur'ani katika sura ya 55 aya ya 15, Suratul Rahman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wa khalaqal janna min marijin min nari, kwamba amewaumba majini, Allah anasema kutokana na moto ulio msafi. Wa khalaqal janna min marijin min nari. Qur'ani inasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba majini, tena hapa anakusudiwa Ibilisi, min marijin min nari, kutokana na moto safi, kama namna alivyotafsiri Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma aya hii pale Allah aliposema min marijin min nari, Ibn Abbasi anasema makusudio hapa ni moto uliokuwa msafi kabisa. Kwa hivyo tofauti ya kwanza, majini watukufu ndugu zangu Waislamu wameumbwa kwa moto, wameumbwa kutokana na moto, lakini malaika wao wameumbwa kutokana na nuru. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, na haya anayathibitisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema khulikatil malaikatu min nurin, akhrajahu Muslimu an Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khulikatil malaika min nur, ya kwamba malaika wameumbwa kutokana na nuru. Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Hadithi imepokewa na Muslim, imesimuliwa na Aisha radhiyallahu anha. Kwa hivyo tofauti ya kwanza baina ya majini na malaika ni kwamba malaika wameumbwa kutokana na nuru, majini wameumbwa kutokana na moto uliokuwa msafi kabisa, moto ambao hauna moshi, hauna vumbi, moto safi kabisa. Hii ni tofauti ya kwanza. Hii ni tofauti ya kwanza. Ama tukienda kwenye tofauti ya pili, watukufu ndugu zangu Waislamu, baina ya majini na malaika, tofauti yao ya pili ni kwamba majini wako wema na wako waovu. Majini wako wema na wako majini waovu. Azim shekhe, mashallah. Kwa hivi na haya anayathibitisha Allah, anayathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 72 aya ya 11, Suratul Jinni. Majini wanasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wanasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Majini wanasema na kwa hakika katika sisi tuko wema na katika wao anasema wako kinyume na wema, maana yake wako waovu. Wanasema kunna taraiqa qidada, ya kwamba majini wanasema tupo tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba wako majini wema wanaoswali, wako majini wanaofunga, wako majini ambao wanafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, na wako majini waovu, wako majini waovu. Kwa hiyo majini wako wema na wako waovu, lakini tofauti yao na malaika ni kwamba malaika wote ni wema. Malaika wao wote ni wema, hakuna malaika muovu. Sawa sawa, Alkhabibi, Taban. Kwa hivi hiyo ni tofauti yao ya pili, na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba malaika wote ni wema katika sura ya 66 aya ya 6 ambayo ni suratu Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ndugu zenu, naran, kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto ambao Allah anasema waquduha an-nasu wal hijara, kuni zake zitakuwa ni watu na mawe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah. Na katika moto huo kutakuwa na malaika ambao ndio walinzi. Allah anasema ni wakali tena ni wenye nguvu. Tena katika sifa za malaika hao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ya'suna Allah, hao hawana sifa ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayafaluna ma yumarun, bali wao wanafanya yale ambayo wanaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tofauti ya pili kati ya majini na malaika ni kwamba majini wako wema na wako majini waovu, lakini malaika wote ni wema, hakuna malaika muovu hata mmoja. Hiyo ni tofauti ya pili. Ama tofauti ya tatu miongoni mwa tofauti za majini na malaika ni kwamba majini wako wanaume na wanawake. Yani majini wana jinsia, wako wanaume na wako wanawake. Na haya tunajifunza kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume tunaambiwa alikuwa idha dakhala alkhala, anapoingia chooni, yaqulu, anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Akhrajahu sab'a min hadithi Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kuingia chooni, wakati yupo mlango wa chooni nje hapa, anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na mashaitani wa kijini wa kiume na wa kike. Al-khubuthi ni majini wa kiume, khabaithi ni majini wa kike. Kwa hivyo majini wana jinsia, majini wako wanaume na wako majini wanawake, lakini malaika wao hawana jinsia. Malaika hawana jinsia, hakuna malaika wa kiume wala hakuna malaika wa kike. Kwa hivyo hiyo ni tofauti ya tatu baina aljinnu wal malaika, baina aljinnu wal malaika. Na ndugu yangu Protas, naomba unifuatilie vizuri kwa sababu nitakupa fursa ya maswali inshallah. Haya, tukienda tofauti ya nne ni kwamba majini wanakula na wanakunywa kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala tastanju birrauthi wala bil'idami fa innahuma ta'amul jinnu. Akhrajahu Tirmidhi wan Nasa'i min hadithi Amiri radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia fala tastanju birrauthi wala bil'idami, mnapojisaidia, mnapohitaji kustanji. Kustanji ni ile mtu baada ya kujisaidia kujisafisha. Sasa kuna istinjau alafu kuna istijmaru. Istinjau ni kustanji, yani ni kujisafisha aidha kwa kutumia majani ama kwa kutumia viji udongo, vijijiwe jiwe hivi. Sasa hii inaitwa istinjau. Sasa Mtume anasema msistanji kwa kinyesi cha wanyama wala kwa mifupa. Kwa nini? Anasema fa innahuma ta'amul jinni, kwa sababu vitu hivyo ni vyakula vya majini. Yani majini wanakula kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanakunywa, lakini malaika wao hawali wala hawanywi, hawali wala naam. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni tofauti ya nne baina ya majini na malaika. Ama tukienda kwenye tofauti ya tano, ili tumpe sasa fursa ndugu yetu Protas aweze kuuliza maswali yake, ni kwamba majini wana koo zao, wanafunga ndoa, wanazaa na kadhalika. Yani majini wana kizazi, wanaoana, wanazaa, wanajukuu, wanafanya kadha wa kadha, kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Suratul Kahfi ambayo ni sura ya 18 aya 50. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'u min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidhalimina badala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi nyinyi wanadamu, afatattakhidhunahu, mnamfanya Ibilisi wa dhurriyatahu, na kizazi chake, auliyaa min duni, ndiye vipenzi vyenu kinyume na mimi. Basi Allah anasema kufanya hivyo ni jambo baya sana. Kufanya hivyo yani kumfanya Ibilisi na kizazi chake na ukoo wake, yani na wake zake, watoto zake, kuwafanya kuwa ndio vipenzi vyenu kinyume na mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kufanya hivyo ni jambo baya sana. Sasa tofauti ya tano baina ya majini na malaika ni kwamba majini wana koo zao, majini wanaoana, wanazaa, wanajukuu na kadhalika, lakini malaika wao hawana kizazi. Maanake malaika hawaoani, kama tulivyosema hawana jinsia. Kwa hivyo malaika hawaoani, hawafungi ndoa wala hawana wajukuu na kadhalika. Kwa hivyo kwa haya machache niliyoyasema, nadhani sasa fursa hii Nimpe ndugu yangu Protasi, inshallah kama kutakuwa na maswali amepata kupitia mada yetu hii ya leo, basi na yeye apate fursa inshallah ya kuuliza tena. Nitampa fursa ya maswali matatu. Ndugu yangu Protas, nadhani sasa fursa ni yako. Nadhani kwa haya niliyoyasema utakuwa umepata mawili matatu, basi nikupe fursa sasa na wewe ya kuweza kuuliza kwa faida ya watazamaji. Naam.
Naam, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu hala wa taala kwa kutuwezesha kuwepo hapa na kujadili hii mada.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Ndugu watazamaji wa Tanzania, wa Afrika pamoja na dunia nzima mnaotutazama hapa, mimi naitwa Protas, nipo na shehe wangu Mponda.
Mashallah. Mashallah. Naam, mashallah.
Nataka nimuulize maswali matatu.
Mashallah, karibu.
La kwanza nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hawa majini. Majini nishawahi kusikia kwa shehe mmoja Kipozeo,
Mashallah. Hafidhahullah, shekhi mkubwa huyo. Mashallah.
akiwa anazungumzia kwamba majini hawa wameumbwa kwa miale ya moto.
Tayib. Azim, azim.
Wameumbwa kwa miale ya moto.
Azim.
Sasa nilikuwa nauliza swali moja, je, vipi kwa Mwenyezi Mungu hukumu yao siku ya mwisho,
Tayib, tayib, azim.
kwamba watahukumiwa vipi na moto ikiwa wao wenyewe wametengenezwa kwa moto? Je, moto na moto hapo hivyo vitu
Inakuwaje moto uunguze moto?
moto unguze moto inakuwaje yani?
Kama moto kuuzima kwa moto. Tayib. Azim, swali ni zuri la ndugu yetu Protas, na mimi ndio maana nilipenda tuwe naye kwa sababu nilijua tu nitapata maswali mazuri mashallah. Kauliza kwamba alisikia kwa Shekhe Kipozeo katika baadhi ya mada zake anazungumzia kwamba majini wameumbwa kutokana na moto na wataunguzwa na moto ikiwa watamuasi Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu yetu ameuliza inakuwaje jini aumbwe kutokana na moto na atakapounguzwa na moto aungue? Taban, hii tunasema ni jambo ambalo linawezekana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linawezekana kwa sababu kwanza hiyo ni Mungu mwenyewe anafanya anavyotaka, hashindwi kufanya hivyo. Majini amewaumba kutokana na moto na kuwaadhibu kupitia huo moto, Mungu hashindwi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana kimfano hata wa kibinadamu tu. Kwa mfano sisi binadamu tumetokana na udongo, lakini leo hii mtu akichukua udongo akakupiga nao lazima utahisi maumivu.
Naam.
Sasa kwa nini uhisi maumivu hali ya kuwa ule ni udongo na wewe umeumbwa kutokana na udongo? Ina maana hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema ni kweli ulivyomsikia shekhe kwamba majini wameumbwa kutokana na moto, na kama Qur'an ilivyothibitisha hapa katika sura ya 55 aya 15 kwamba majini wameumbwa kutokana na moto na wakimwasi Allah watachomwa siku ya kiyama na moto na wataungua. Wallahu a'lam. Naam, hilo swali la kwanza. Nafikiri kama umenielewa tuendelee la pili, kama hujanielewa na kusikiliza.
Nimekuelewa vizuri tu.
Mashaallah, alhamdulillah.
Swali langu la pili
Naam.
nilikuwa nauliza hawa wa majini,
Aswib.
je, kuna waovu na ulizungumza mwanzo kama kuna waovu na ambao na wema.
Na wema.
Sasa je, hao waovu wako kuna majambazi yani au kuna manani walevi, wazinzi?
Walevi labda, wazinifu labda, washirikina labda. Taib. Majini, sijui kwanza umemaliza?
Nimemaliza.
Taib. Majini kama tulivyoona hapa ndani ya Qur'ani kwamba katika sura ya 72 ya 11 wanasema wapo katika wao wema na wengine katika wao sio wema. Hii ina maana kwamba wapo majini wazinifu, wapo majini walevi, wapo majini wanapenda kucheza kamari, wapo majini wezi na kadhalika, yani kama tulivyo sisi binadamu. Kwa hivyo kwa upande wa majini, ndugu yangu, hilo lisikupe shaka. Wako majini wana tabia kama za kwetu sisi binadamu, baadhi ya binadamu wenye tabia mbaya, na wako majini pia wana tabia kama hizo.
Kwa upande wa malaika
Upande wa malaika wao alhamdulillah hakuna malaika muovu hata mmoja, lakini majini wapo wema na wengine waovu.
hapo nimekupata shehe wangu.
Azwib.
Nashukuru.
Naam.
Swali langu la mwisho Na la tatu
Naam. Naam.
nilikuwa nauliza jini wa kike, je, anaweza kumtamani mwanadamu wa kiume au mwanadamu au jini wa kiume akamtamani mwanadamu wa kike?
Taib, yote mawili yanawezekana.
Inawezekana.
Yawezekana jini wa kiume akamtamani mwanadamu wa kike na akamuingilia wakati mwingine hata kwa njia za ndoto. Mwingine anaingiliwa hivi mwenyewe huku anajihisi kabisa kwamba anaingiliwa, lakini yule anayemuingilia hamuoni au nyinyi hamumuoni, lakini mtu anakwambia kabisa ninahisi hapa naingiliwa.
Umuone.
Na tushakutana na kesi za namna hiyo nyingi sana, wakati mwingine mpaka mwanaume anaingiliwa kinyume na maumbile, lakini anayemuingilia hamuoni. Kwa hiyo hilo lipo na linawezekana, jini wa kiume akampenda mwanadamu wa kike, na hata jini wa kike pia anaweza akampenda mwanadamu wa kiume. Ni mambo ambayo inawezekana jini akaona huyu bwana fulani, kijana fulani handsome, mzuri, mashallah, akampenda na akafanya naye vitu kama hivyo.
Hapo nimekupata shehe wangu.
Basi insha Allah ndugu zangu watazamaji, nadhani hao yalikuwa ni maswali ya ndugu yetu Protas, mashallah. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala amlipe kila la kheri na tulipe kila la kheri sote kiujumla. Kwa haya niliyoyasema, nasema subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.